Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Na hapa tunajadili kuhusiana na njia bora za kukabiliana na taka za kielektroniki, na kwa mujibu wa kile ambacho kilielezwa katika kongamano la e-waste la mwaka huu 2022, inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030 kutakuwa na tani milioni 74 za taka za kielektroniki duniani kote. Na sababu kubwa ya vifaa vinapoharibika inaelezwa kuwa watu hutunza ama huweka ndani, mfano tu televisheni ya zamani ambayo mtu haitumii sasa hivi bado anayo, ama vifaa vingine kama vile kompyuta ama laptop na vifaa vingine vya kielektroniki bado watu wanavyo na hawavitumii. Sasa hizi zinaelezwa kuwa ni taka, lakini zipo njia mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuweza kutumia upya taka hizi, na tutajadili hapa kwa kina namna hizo. Hapa tuko na Gibson Kawago ambaye yeye ni mwanzilishi wa kampuni ya Waga. Karibu sana.
Asante sana.
Sambamba naye tuko na Tajiaeli Masaki, afisa wa takwimu kutoka Nipe Fagio. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru.
Naam, tuanze pengine na kufahamu kuhusiana na kurejeleza taka za kielektroniki. Karibu Gibson.
Asante. Kwanza ni kitu ambacho wengi tu, hata kama tunafahamu ama hatufahamu, ni kwamba kila mtu kila siku katika kitu anachokifanya anatengeneza taka za kielektroniki kwa njia moja ama nyingine. Ni kwa nini? Kwa sababu tunapoona unajua teknolojia inapokuwa na ukuaji wa taka za kielektroniki ni vitu ambavyo wengi huwa tunaona kama vipo huku na huku, lakini viko hapa kwa sababu taka za kielektroniki zinatokana na ukuaji wa teknolojia. Kila siku tunaingiza simu. Uingizaji wa simu sasa hivi, watumiaji wa smartphone wameanza kuongezeka, matumizi ya internet yameongezeka mpaka tumefika 5G. Kwa maana hiyo, hata idadi ya simu ambazo zinaingia zinakuwa nyingi na automatic simu zinakufa, kwa hiyo lazima taka pia zinakuwa nyingi. Tuna vyuo hapa Tanzania, vyuo vipo zaidi ya 43 ukiunganisha na colleges mpaka 52. Kwa hiyo kila mwanafunzi unakuta ni lazima aende na laptop, lakini mwisho wa siku huwa tunakuta laptop zetu zinakuwa pasi. Kwa hiyo lazima betri zile mwisho wa siku tunaenda kubadilisha kule Kariakoo na sehemu zingine. Wengi hivi tunajiuliza huwa zinaenda wapi? Unakuta zingine zinatupwa kwenye mazingira, zinakuja kuleta athari tofauti kwenye afya. Kwa mfano, unajua ukitupa betri ya laptop kwenye dampo, ile sehemu ya dampo, sisi ambao tunafanya kilimo cha kawaida huwa tunaenda kuchukua mbolea pale, kwa sababu sisi kwetu ile ndio inaweza kutusaidia kukuza mboga. Tukishakuza mboga, sehemu ambayo ulitupa betri ya laptop, laptop ina lithium ndani mle kwenye betri. Kwa hiyo ile lithium inakuja kuingia kwenye mboga. Baadaye sisi tumekaa hapa tuna request, tunapata delivery ya chakula, tunakula. Kwa hiyo tumekula taka ambayo ilitoka kwenye betri. Kwa unakuta maafa yanakuja kutupata baadaye. Lakini ukiangalia kwa takwimu ambazo pia zilitoka, tuanze kutoka mwaka 98. Mwaka 1998 ongezeko la taka za kielektroniki ilikuwa ni tani 2000 kwa mwaka, mwaka 98. Lakini kufikia mwaka 2017 ilikuwa tani 35,755. Kwa unaona grafu ilivyokuwa inapanda.
Na hizi ni duniani.
Na hizo hapo ni dunia. Hizi hapa ni Tanzania tu. Hapa nilikuwa nazitoa za Tanzania mainland. Kuangalia mwaka 97 2000, mwaka 2017 tani 35,000. Kwa tuangalie huko mbele tunaenda wapi. Kwa grafu inaenda hivi. Lakini wengi tunaweza tukawa tuna keep kufocus kwenye teknolojia mpya. Lakini hivi tujiulize ni wangapi wamefocus kujiuliza mwisho wa hivi vitu utakuwa wapi? Kwa sababu kama kila mtu ana smartphone zina mwisho. Hivi imagine smartphone zote zikafa, laptop zote zikafa, tuna printers kwenye maofisi zote zikafa, hizi kamera ambazo tunazo hapa zote zikafa, hizi taka zitaenda wapi? Na ndio maana sasa hivi vijana kama sisi tukaamua kukaa chini kuangalia tunaanza kutatua vipi matatizo haya.
Sawa sawa.
Yes.
Kabisa, tutakuja hapo kwako kuweza kuona namna ambavyo mnatatua hayo matatizo. Tuzungumze na Tajaeli ambaye anatokea Nipe Fagio.
Naam, naam.
Hao wanahusika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi.
Hakika.
Nyie mnasema kwamba hizi taka ni hatari.
Ndio.
Na je, mmefanya utafiti? Kama mmefanya utafiti, mmegundua ni kwa kiasi gani zinachangia katika kuchafua mazingira?
Tukiongelea taka za kielektroniki, kwanza kabisa huwa tunatenganisha taka. Taka zimetenganika katika makundi yake, na kuna taka hatarishi Rejeshi, zisizorejelezeka na taka ozo. Lakini hizi taka za kielektroniki ni taka ambazo zimejikita sana asilimia kubwa katika taka hatarishi. Kutokana na nini? Taka za kielektroniki,
Hebu tufafanulie, umesema kuna taka hatarishi, ambazo ni zipi?
kuna taka hatarishi. Taka hatarishi inajumuisha zile taka zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaathiri afya ya mwanadamu au viumbe na mazingira. Mfano, tunaweza tukaongelea taka za kielektroniki, taka za hospitali, taulo za kike, labda diaper na kadhalika, viwembe, sindano, hizo ni taka hatarishi. Hata hivyo sasa hizi taka za kielektroniki zipo ndani ya hilo kundi la taka hatarishi. Lakini kuna taka rejeshi.
Kuna taka
Hizi ni zile taka zote ambazo zina uwezo wa kubadilishwa kuwa bidhaa nyingine au kuwa kitu kingine chochote.
Mfano.
Hizi mfano tunaweza kuongelea chupa za maji, tunaweza tukaongelea taka zingine za plastiki ambazo zinaweza zikawa recyclable na kufanyika kitu kingine. Alafu kuna taka zile ambazo sio rejeshi. Zile ni taka ambazo kwa namna moja au nyingine ndo taka kwa kiasi kikubwa zinatupwa dampo. Pia kwenye taka za kielektroniki kuna ambazo zinaingia kwenye taka ambazo sio rejeshi, ambazo ni zile taka za kielektroniki ngumu ambazo haziwezi zikarejelezeka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja utaenda kuitupa dampo.
Ndio, ndio.
Lakini kuna mifuko kama nailoni ile mepesi ambayo haiwezi ukaikandamiza ikarejelezeka, inaenda dampo na vipande pande vya nguo na kadhalika.
Ndio, ndio.
Lakini kundi la mwisho ni taka ozo. Haya ni mabaki ya vyakula, matunda, miti na nini.
Hizi hazina shida hizi.
Hizi hazina shida, hii ni mbolea na ni rutuba.
Mbolea.
Kwa hiyo tukizungumzia katika taka za kielektroniki, hizi kwa kiasi kikubwa zinaingia kwenye taka zisizorejelezeka na taka hatarishi.
Ndio, ndio.
Hata kama kuna taka kielektroniki inarejelezeka, lakini ndani mwake kuna kemikali ambazo zimetengeneza zile taka. Kama mwenzangu alivyokwisha kuzungumzia, amesema katika betri kuna nini? Kuna kemikali ambayo ipo, yale madini yaliyotumika kutengenezea zile betri. Ikienda moja kwa moja katika ardhi, inabadilisha ile rutuba ya ardhi na kuweka kemikali ambazo zina madhara katika afya ya mwanadamu pamoja na afya ya mimea na viumbe vingine ambavyo vinategemea ile ardhi.
Sawa kabisa.
Gibson, tuambie sasa nini ambacho umefanya na muona hapo umekuja, utueleze pia hichi ulichokuja nacho.
Yeah. Yeah, sasa mimi hapa kwanza wakati nakuwa nimekuwa sehemu ambayo umeme ulikuwa ni changamoto. Kwa tulikuwa tunatembea umbali mrefu kwenda kuchaji taa, kwenda kuchaji simu. Kwa muda huo mimi nikawa nafanya research kuona jinsi gani naweza kuja kutengeneza kitu changu mwenyewe kitakachotatua ile tatizo. Ninapoanza nianza kutengeneza power bank, nitengeneza power bank fulani ndogo ila ilikuwa inaonyesha charging.
Watengeneza mwenyewe?
Nitengeneza mwenyewe.
Ase.
Yes, lakini changamoto yake ilikuwa inaonyesha charging ila haipandishi asilimia. Lakini kwangu hiyo ilikuwa ni achievement kwa sababu kitendo cha kutengeneza tu mimi kwangu nikasema wow.
Mafanikio makubwa sana.
Ila nilipo
Ulitengeneza from the scratch, yani kwa maana ya kwamba yani unaanza mwanzo ama ulichukua tu vifaa vya
Ulipata wapi?
aha,
nyingine ukaziunganisha unganisha?
nilifanya kwanza kudesign. Nilichora ule mchoro wake, nilikuwa nasoma kwenye vitabu vya physics shuleni, principles za jinsi gani simu inachajiwa, nikachukua vifaa nikaenda kuvinunua, nikachomelea. Kwa kila kitu nilifanya mwenyewe.
Vifaa gani?
Nilikuwa nimetumia regulator, nikatumia capacitors, nikatumia resistors, nikatumia ICs, nikaziweka kwenye board pamoja.
Hiyo umemtaja mzee wangu sijui.
Hivyo ni vya kielektroniki zaidi, lakini
Lakini ulivipata hapa?
Yaani vitu majina yake si yani dukani umeenda umwambie, yani unajua ukienda dukani kumwambia mtu naomba capacitor sijui hawezi kukuelewa ni nini hasa yani.
nilivipata. Aha. Sasa labda ni unajua nielezee kwa njia ambayo mtu wa kawaida anaweza kuelewa.
Ni rahisi.
Yes, nisiongelee kwa technical.
Aiwa.
Kwa nilichokifanya, niliangalia simu ili ichajiwe ina standard zipi. Lazima iwe na voti ngapi, kwa hiyo inachajiwa kwa voti 5. Alafu nikaangalia umeme ambao unatakiwa kuingia ili isiungue ni kiasi gani. Basi nikaangalia, nikachukua vifaa nikatengeneza. Ila nilipata changamoto baada ya kuona kwamba ile nikiweka ichaji haipandishi asilimia. Ndo baadaye nikaja kugundua kuna shida, betri nilizotumia zilikuwa sio sahihi. Sasa hapo ndo tunakuja sasa kwenye hiki ambacho tunacho leo.
Tueleze pia hichi ambacho unacho.
Yes. Kwa hiyo baada ya improvement, baada ya miaka kadhaa, hii ni power bank ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimechora mchoro, nimefanya circuit, kwa hiyo kila kitu ambacho kipo hapa nimekitengeneza mwenyewe na inaweza ikachaji hii simu mara 4. This is iPhone 11. Inaweza kuchajiwa mara 4 kutoka 0 mpaka 100. Kwa hiyo humu ndani kuna betri ambazo nimezirejeleza kutoka kwenye betri za laptop. Kwa hiyo nikichukua betri za laptop huwa nazivunja, baada ya kuzivunja naenda kuzisoti zile seli, Naanza kuzirudishia uhai seli moja moja. Alafu mwishoni nakuja kupata power bank kama hii. Lakini pia sasa kuna changamoto huwa tunaipata, unakuta laptop sawa ina betri, lakini kama unaenda kufanya kazi site nje ya mji huwa unahitaji kuichaji. Sasa mimi nimetengeneza backup ambayo inaweza kukusaidia wewe kuchaji laptop yako.
Oops.
Kwa yes.
Okay.
Backup yetu hii hapa.
Hiyo hiyo hotpot.
Imekuwa hotpot.
Hii si tunawekeaga chakula
Yes, hii huwa tunawekea chakula lakini yeah.
au vitu vingine unahifadhi. Aha.
Kwa hiyo nilichokifanya nimeangalia ni kitu gani kinaweza kuwa portable lakini kikakupa umeme wa nyumbani. Kwa hiyo hii hapa inaweza kukupa umeme ambao unaweza kuangalizia TV mpaka masaa 4.
Hebu washa tuone.
Hapa inawaka taa.
Yes.
Okay.
Hii ni taa. Kwa hiyo kama upo sehemu unataka mwanga, unaweza ukaunganisha tu hapa moja kwa moja. Kwa hiyo ukiitoa inakuwa ni simple hivi, lakini ndani kuna betri za laptop ambazo hizi zilikuwa zimetupwa, mimi nimezipa uhai.
Ah, kwa hiyo ni kama unazichukua sasa unazirejeleza kama kwa namna hiyo.
Kabisa kabisa.
Ewa.
Kwa maana kwamba baadhi ya vifaa tunavyotupa bado kuna vitu ambavyo vinaweza vikatumika, sio?
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mfano hizo betri ambazo umetumia.
Kwa mfano betri za laptop. Hivi unajua nguvu ya betri ya laptop? Betri ya laptop ukiirejeleza unaweza kutengeneza power bank, unaweza kupower nyumba nzima na kupata umeme kama ule ule ambao tunaupata kutoka mamlaka husika kwa kutumia betri hizo. Lakini pia ni seli hizo hizo zilizo kwenye laptop ndo zinatumika kupower magari ya umeme. Makampuni kama ambayo yapo nje ya nchi ambayo yanatengeneza magari ya umeme yanatumia seli kama hizo hizo. Na pikipiki hizi ambazo tunatumia hapa mtaani, scooters, zina betri hizo hizo. Kwa hiyo ni uwanja mpana sana ambao tunaweza tukachukua kutoka kwenye taka za betri tukaja tukapata kitu kama hiki.
Sasa. Sawa sawa. Huyu jamaa kwa watu unawezekana kuna watu watakuwa wanakutafuta.
Tunaweza kuzima sasa, sio?
Yeah.
Utatuambia
Na utatuambia pia inadumu kwa muda gani?
Sawa.
namna gani pia kukupata. Lakini kwa kumalizia, hebu tuambie mnadhani Nipe Fagio na wadau wengine wa mazingira, mnadhani nini kifanyike katika taka hizi za kielektroniki ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama kwenye mazingira?
Kwanza kabisa nimpe hongera kwa kazi ambayo anaifanya ya kuweza kurejeleza zile taka za kielektroniki ambazo ni hatari kwa mazingira, lakini amebezi katika uwanja wa betri ambazo zinaweza zikatengeneza umeme. Lakini kuna zile taka zingine ambazo hazifai kurejeleza ambazo zinatupwa moja kwa moja.
Ndio.
Mfano tukiongelea basi skrini za TV ambayo ina mionzi ya zebaki, si ndio? Labda kuna taka zingine za kielektroniki ambazo zina madini ya tunasema metal ore ambazo zote zina athari katika mazingira. Lakini sasa kwa upande wetu Nipe Fagio ambao ni taasisi ya mazingira, na tumekuwa tukitoa elimu ya udhibiti wa mazingira pamoja na udhibiti wa taka ngumu ambazo zinatupwa katika mazingira. Kikubwa ni elimu itolewe kwa jamii jinsi gani ya kuweza kuhifadhi zile taka. Kwa nchi za Afrika huku tumekuwepo ni kama sehemu ambako taka za kielektroniki kutoka nje ya nchi ambazo zimetumika, used item, ndo zinaletwa huku. Alafu umri wake wa kuishi ni miaka michache, zinatupwa. Kwa hiyo inabidi kuwepo na elimu kwa wananchi kuweza kuzihifadhi zile taka na kutengeneza sera mbadala kuweza kuzirudisha zile taka kwa makampuni husika. Kwa mfano, labda nimenunua TV yangu ya kampuni fulani, ikishaisha ule muda wake niwe na uwezo wa kuirudisha kwenye ile kampuni ili wao watumie vile vifaa kuweza kutengeneza nyingine, na mimi niweze labda kama watanichaji gharama ndogo ya kuweza kufanya nini, kupata mpya, ili kuzuia ile utupaji wa taka zile za kielektroniki ovyo katika mazingira.
Asanteni sana kaka. Mtu ambaye sasa atahitaji kukupata na kupataje?
Kwanza napatikana, unaweza ukatembelea website yetu ya www.wagatanzania.com, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Gibson Kawago. Na nashukuru nimeweza kutambulika mwaka huu kati ya vijana 17 ulimwenguni na Umoja wa Mataifa ambao wanasaidia kuchampion Sustainable na Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu.
Malengo ya maendeleo endelevu.
Kwa hiyo mimi nimeteuliwa kwa kuwa nasaidia kwenye hili lengo la 7, kuwasaidia watu wa vijijini kupata clean affordable energy. Kwa hiyo ni vizuri pia nipo tayari kwa ajili ya kuwashauri vijana wengine jinsi gani wanaweza wakajitengenezea ajira wenyewe kutumia talents zao. Lakini kitu cha muhimu kabisa ni vijana tuangalie matatizo halafu tuyatatue, Alafu hiyo ajira kwa sababu ndio itaturudia sisi.
Asante sana. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Tunashukuru sana.
Alituambia na chaji, sijui ina chaji kweli?
Nataka kuachieni.
Ah, ina chaji. Haya, kweli ina chaji, nimethibitisha. Asante sana Gibson Masaki, tunakushukuru sana.